It is what we call the power of midnight. Nguvu ya usiku, katikati ya usiku. The power of midnight. Watu wengi hawajaelewa, na ndio maana mtu atakuambia, atakuletea excuse mingi sana ya kwamba pastor, tafadhali wacha tu nilale. Maana angekuwa anaelewa the power of a midnight, hauwezi ukatamani kulala. Hauwezi ukatamani kulala. Unaweza sema ya kwamba wacha macho yangu ikuwe ikifunguka kila wakati, because at midnight there are a lot of activities that are taking place. At midnight, a lot of activities. Vitu vingi vinatendeka usiku. Vitu vingi vinatendeka. Sasa kama hautaelewa, utajikuta umepoteza kila kitu kwa maisha yako. Utajikuta ya kwamba everything imeenda. Wewe umebaki wewe mwenyewe. Wewe umebaki bila kitu. Ni kwa sababu gani? Haukuelewa. But wewe najua utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. So when we talk about the power of midnight, it refers to a spiritual significant time. Spiritual significant time. Now that spiritual time is midnight. Midnight ni saa gani hiyo? Wa Kristo, midnight ni saa gani? Saa 6 usiku. Saa 6 usiku. Hiyo ndio midnight. And there are things that are taking place. That is the time that people are doing rituals. That is the time that people, believers, are praying. That is the time that the enemy is going around to look who he will devour. Akiangalia ni nani atachukua, achanganye mawazo yake ammalize. Wakati wa usiku. Na ndiyo maana ukiangalia maisha yako, kama ulianza kulala saa 3, unaweza kumbuka kenye uliota saa 4. But kile uliota saa 6 huwezi ukakumbuka. And it is very hard wewe uote saa 9. Saa 6 ni ngumu sana uote saa 6. Ile wakati mtu anaweza akaota ni wakati ya saa 8, saa 9, saa 10. Wakati sasa umezungushwa, sasa umeanza, umewekwa hapo, ndio sasa mahali kitu umeoneshwa na shetani, unaanza sasa kuota. Bwana Yesu asifiwe. Saa zile umerudishwa saa 6, saa 9. Wakati nafsi yako imeibwa, inaendanga inazungushwa mahali, kisha inarudishwa saa 9. Sasa ukisharegeshwa kwa malazi yako, ndio sasa unaanza kuota. Bwana Yesu asifiwe. Saa 6 mtu analalanga ni kana kwamba amekufa, hajielewangi. Hata unaweza pata mwingine amelala mpaka amesweat. Ukiangalia mtu akishe bulb hivi, umtoe barangeti hivi, unapata amesweat. Na ukimwacha hivi ifike saa 9 on dot, akisha light, angalia partner wako. Utaona anaota, wengine wataota wanatembea mpaka unaona miguu ina move hivi. Mwingine utasikia anaota anacheza gitaa mpaka unaona mikono yake iko hivi na amelala. Bwana asifiwe. Ni ile kuzungushwa, amezungushwa, sasa ameanza kuoneshwa reality. So at the midnight, as a believer, it is your time to engage to spiritual warfare. It is a time when forces and darkness are active. Midnight. It is the time that forces of darkness are active. Forces of darkness. No one is active, but the forces of darkness is active, destroying the lives of people, tormenting men, taking your plans, zile mipango zako uko nazo, ndio wakati wanazunguka wanazichukua zote. Hapo ndipo sasa bwana yako anarushiwa roho, anaamka akiwa na roho. Wewe unarushiwa roho, unaamka ukiwa na roho tofauti. Midnight, the forces of darkness, that is the time they take charge. That is the time they take control. That is the time they come and plant bad seed in your spirit. Wanakuja wanapanda roho mbaya kwa spirit yako. Sasa unaamka, mtu anakuona sasa unakuwa na another behaviors yenye haukuanga nayo. At midnight, hiyo ndio vitu huwa inafanyika. Hakuna siku jini itakutembelea mchana, but they will come to you at midnight. Hakuna siku maroho, monitoring spirit, zitakuja uanze kushtuka. They will always come at night when you are at sleep. Bwana Yesu asifiwe. Ndio many at times wakati umelala ukishtuka, unashtuka maybe mapaka zinazunguka kwa mabati yako. All of that happens at midnight. Hawezi ukaona mchana. Bwana Yesu asifiwe. So as a believer, at midnight when you wake up and enter in the spiritual realm, you will be able to block any evil spirit. You will be able to command any attack to live your life. Because when you wake up at that midnight, you will find extra power. Kuna nguvu ambayo huwa inakimbiza mtu. Sasa hiyo nguvu itakuingia. Ushai realize wakati unaomba saa 6 unaombanga sana usiku kushinda mchana. Because mchana there is a lot of movement, there is a lot of distraction. But tonight there is no any distraction. Even simu yako hata haiwezi kalia, haiwezi kapigwa simu yako usiku. Hata huwezi ukasikia mtoto wako analia unless ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. So that is the time when you pray, you go direct, you connect yourself direct. You connect yourself direct. So if you don't understand the power of midnight as a believer, you will struggle. You will struggle. You will struggle. For you not to struggle as a believer, understand the power of midnight. Understand the power of midnight. Understand the power of midnight. When you want to go far, when you want to move things in the spirit, when you want to have power in the spirit, when you want to have supernatural grace, understand the power of midnight. Understand the power of midnight. There are people now, they are sitting down planning bad against you. Kuna watu sasa saa ndio wanatumwa masaa 5 hapo wako kwa mkutano. Wanasema sasa wewe enda ukamate nafsi ya huyu, wewe enda upeleke magonjwa, wewe enda upeleke hii roho, wewe enda wanyonge at the midnight. But wakati wametumwa kwako wapate wewe midnight uko macho, wanarudi wanasema huyo mtu hata hajalala, so tumeshindwa kumkamata. Wacha hata kuomba, sitting just down na uko tu macho hivi at midnight is very powerful. Bwana asifiwe. Saa 6 hivi wewe inapata tu uko macho hivi. Bora tu isikukute uko macho, but you are doing wrong thing. But when you are in the right place, they will not attack you.
Hawawezi wakakamata. Am I communicating to somebody? The Bible says in the book of Acts 16:25. Acts 16:25. The Bible says what? 16:25. And at midnight, Paul and Silas prayed. Not at daytime, but at midnight, Paul and Silas prayed. Were praying and singing hymns to God. And the prisoners were listening to them at midnight. At midnight. Ambia jirani yako at midnight. Walikuwa wameshikwa, lakini ikifika mchana wamenyamaza. But usiku ragagagodo balagadaba jevivalangato paragadia. They were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Prisoners were listening to them. Verse 26, King James, verse 26. Suddenly and suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken. The foundation of prison were shaken at midnight when Paul and Silas, they waked up and they started praying, not murmuring, not talking about people, but praying. When they were praying, the pillars, prison ikatingika, great earthquake ikatokelezea. When they were praying, prison was shaken, and immediately all the doors were opened. So it means at night, at midnight, when you understand the power and you wake up and pray at midnight, there are doors you will open that you don't know. Bwana asifiwe. There are doors you will be able to open. There are strongholds you will begin to shake at midnight. That is the moment, the good time to pray, the good time to engage, to enter into spiritual dimensions. You speak one thing, inaenda kama moto. Unaongea tu, lakini inaenda kama moto, inachoma mtu. Unaongea tu, lakini inaenda kama mshale. Walikuwa wanaomba, earthquake, a great earthquake. And then the foundation. You can shake the foundation of your enemies by praying at midnight. Bwana asifiwe. You can shake the foundations of your enemies when you understand the power of midnight. Because their foundation, any foundation that they are raising is against you. So the only way to shake those foundations and bring them down, it is when you understand the power of midnight. Don't only understand, understand and act on it. Hello? Understand, elewa. Kisha amka, anza kuongea. The doors were opened and everyone's bands were loose. Maybe umefungwa miaka nenda miaka rudi, wewe umefungwa. Kuna vitu zimefunga maisha yako. Kuna visirani zinakufuatanga kila wakati. Kuna maroho ya magonjwa inakufuata kila wakati. Kuna roho ya kurudi nyuma inakufuata kila wakati. Kuna delays inakufuata kila wakati. When you understand the power of midnight, you will be able to lose You will be able to lose every band. Kile ambacho kimekufunga utaanza kuzifungua namna hii. When you understand the power of midnight. And I pray for you as you are praying. As you are praying these 40 days, I decree and I declare, and may you receive the capacity in your spirit. May you receive the power in your spirit. So when you wake up at midnight and begin to pray, you will be able to break a lot of bonds. You will be able to open the doors that were closed. You will be able to shake the foundation of darkness. Bwana asifiwe. When you understand the power of midnight, utakuwa na uwezo ya kutingiza. Ya kutingiza. Sema usiku wa leo, ninatingiza any evil foundation in my life. Sema, any evil foundation in my life tonight, lose your power and die. Lose your power and die in the name of Jesus. The power of midnight. Bwana Yesu asifiwe. At midnight, divine intervention is taking place. Divine intervention is taking place. At midnight, divine intervention is taking place. God frequently acts at midnight for deliverance and miracle. When you shake, when you begin to shake, God will hear your prayer. At midnight, it is the time that your prayer is going direct to God. When Paul and Silas, they were praying, their prayer went direct and provoked Angel Michael to come and loose every band, to open every door of prison. Bwana asifiwe. At midnight when you pray, you will call upon the angel Michael akuje apige vita, maana yeye ndio malaika wa vita. Akuje afungue fungue kila milango ambayo imefungwa kwa maisha yako. Afungue fungue. Akishafungua, unakuwa na nafasi ya kuenda, unakuwa na nafasi ya kupenya, unakuwa na nafasi ya kuendelea, unakuwa na nafasi ya kufanya kile ambacho haungekuwa na uwezo ya kufanya. At midnight. At midnight. As a Christian, understand the power of prayer at midnight. As a Christian, if you want to be strong as a believer, understand the power of midnight. It is the time that you receive breakthrough and deliverance. Midnight prayers will make you to break through. Mahali wamekufungia, mahali wamekuzuilia, you will be able to break that place when you pray at night. When you pray at night, there are place umekuwa for so long, unajaribu kumove but nothing is happening. My friend, wake up. Wacha kulala. Wake up. Amka usiku. Amka usiku. Anza kuomba. Ambia jirani yako. Hebu piga piga jirani yako kofi, mwambie wewe. Mwambie neighbor, shika yeye mabega. Mwambie neighbor, amka, acha kulala. Mwambie ni wakati wa vita. Mwambie ni wakati wa vita. Mwambie ni wakati wa kuingia kwa vita. Sio wakati wa kulala. Sio wakati wa kulala. At midnight, breaking, you are breaking through. You are breaking through at midnight. Jalabayagadaba. Zevegedeyegebeladoska. Wale wenye wamekaa ushago inafikanga usiku ndio sasa wale warogi wanaanza kutembea. Mtu anakuja na kijiti kwa nyumba yako na kwa mabati ya nyumba usiku. Mbona wakujangi mchana? Halo? Unasikia mtu anachukua maram kwa nyumba kwa mabati yako Mwingine naye anachukua mavi anakutupia hapo. Pulo. Sasa area yetu walikuwa wengi. Sasa tulikuwa ukijenga nyumba ushago, nyumba za ushago kuna space inawachwanga hivi, si ndio? Eh? Si za Nairobi. Nairobi hakunanga kitu kama hiyo. Ushago kuna space kwa roof na kwa wall kuna space inaachwanga hivi. Wangapi kwao space kama hiyo inawachwanga? Sasa hiyo ndio space unaona mtu anakimbiza kijiti usiku. Na wewe mko hapo kwa sitting room mmekaa, saa hiyo story imeshika. Story saa hiyo imeshika. Naona mtu anaweka kijiti trrr. Alafu kwa jikoni mahali mlikuwa mnalala, hiyo space ndio mnatumia kuhang jembe. Kuhang majembe. Eh? Wangapi kwa wamehangisha majembe kwa jikoni hivyo? Hiyo ndio usiku unapata mtu amekuja, hizo jembe zinaanguka one by one. Tigli, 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 tigli. Mnashtuka ni nini naangusha majembe? Because it is at night. Ni usiku. Hapo ndio roho ya uchawi inachokoza mtu. Usiku. Wewe si ujiulize kwa nini dogi, pusi zinalalanga mchana? Eh? Usiku ziko kazi. Usiku ziko kazi. Si ati ziliumbwa hivyo, oh, hakuna, they are domestic animal. So it means zinafaa zikuwe zinalala kama si na zinaamka kama tukilala usiku zinalala. Mchana zinaamka. Hata aenda kwa msituni wanyama zimelala, wanyama wamelala. Only tu ule mwenye anasikia njaa ndiye ataamka usiku aende ku hunt. Ku hunt usiku. But zile zenye ziko assigned unaonanga hazilali, zinazunguka usiku. Na ndio maana sometimes usiku unasikia dogi inalia sana, woo, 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 na ukiangalia hakuna hata kitu, lakini unasikia dogi woo, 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 woo. Inaona, iko na uwezo ya kuona kitu yenye wewe huwezi kaona. Bwana asifiwe. Ndio sometimes it is good to have animals kwa boma yako. Unafuga hapo pusi, unafuga hapo dogi. Maana zinakuwa na uwezo ya kuona kila uwezo. Unasikia usiku wuu, wuu, wewe ukiangalia huoni chochote. But yeah, dogi inaona. Inaona invisible. Inaona. Unasikia dogi zinapiga kelele. Unasikia mlio ya dogi imechange design nyingine, inalia hapa, inalia hapa. Sasa kuna karoho kana move. Kana karo, kura, kiroho yenye sio ya kawaida ina move. I decree and I declare in your life, these 40 days of prayer, may you receive the capacity. May your capacity increase in the mighty name of Jesus. May your capacity increase by the power of the Holy Ghost. May you have strength to pray. May you command things at midnight. May you be able to command things in the mighty name of Jesus. I release the power in your spirit. I release the power in your spirit. I release the strength in your spirit. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Am I communicating to somebody? Midnight, it is the time you receive spiritual power. It is the time you receive spiritual power at midnight. It is the time you receive spiritual power. In the book of Exodus 12:29. Exodus 12:29. The Bible says, and it came to pass that at midnight the Lord smote all the firstborn in the land of Egypt, from the firstborn of Pharaoh that sat On his throne, unto the firstborn of the captive that was in the dungeon, and all the firstborn of cattle. At midnight, the angels of death taking place. Ushaiona mtu amelala akaamka kama amekufa? Bwana Yesu asifiwe. Angalia, fanya uchunguzi wako. Fanya uchunguzi wako. Mtu ambaye anakufanga mchana ni mtu ambaye ni mtu mkubwa, mzee, miaka imeenda 70, 80, unasikia nduru, nani ametuacha? Lakini hii majienzi vinyingirika ni vinyingirika, miaka 40 kurudi chini, wanakufanga usiku. Mtu analia mchana. Walikufa, wewe unadhani ni kulala na lala, ndio baadaye hapo saa 4 saa 5 unaangalia unapata mtu kumbe alikufa usiku, roho yake ilienda. Unless upate ajali ama ugongwe na kitu, lakini ile kifo tu ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio wakati malaika wa kifo huzunguka. Maandiko inasema ya kwamba Exodus 12:29, that time the angels of the Lord smote the firstborn in Egypt at midnight. Not at daytime, at midnight. So if you don't want to die early, angalia jirani yako, unataka kufa mapema? Wewe, angalia jirani yako, muulize unataka kufa mapema? Usilale, usilale usiku. Jifunze kutolala at midnight. Halo, masikia kaswiti? Jifunze kutolala. You can maybe unaweza kosa kukufa kuu, but unaweza kufa spiritual. Na watu wengi wamekufa kiroho. That is why there is no progress in your life. Hakuna maendeleo kwa biashara. Hakuna maendeleo kwa kazi. Niliwaambia ya kwamba this January it is the season of battle. Nani alisikia nikisema hiyo? Ati kutakuwa na vita. Eh? Si ulisikia nikisema hiyo? Kutakuwa na vita. So kama umesikia kuna kitu kiweird kinafanyika kwako, jua ni ile vita pastor alisema. Magi aliniambia ati alifika kazi akapata majienzi wamezunguka kazi, wanabomoa, wanataka kubomoa hoteli yao. Wakakuwa stranded. Huyu Magi. Ni kutaka, si mnachokozana, si niliwaambia mmerusha mawe. Cecilia alisema ati yo kumeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa vita, mkiambiwa. Ndio maana nasemanga anytime nikiongea, capture something in the spirit. Unaicapture na unaanza kusema I am protected by the blood of Jesus. Na sasa ukisikia pastor anasema kuna vita kwa anga, sasa usilale, amka usiku, pigana. Bwana Yesu asifiwe. Na bado. Na bado. Na bado. It will depend wewe uko pande gani. Are you strong enough to fight or are you weak? Najua kuna wale waoga, unachokozana kisha unakimbia, utakamatwa, utafinywa. Na kuna wale wako na nguvu, wanachokozana na bado wanasema songa nikuonyeshe, na wanapiga vita na kisha wanashinda. Sasa wewe umeingia katika vita za kiroho. Kuna wale umechokoza already, sasa wanakutafuta wakupige. So ili wakuweze, wanashika kile unapenda sana, ndio wanamaliza. Alafu unakufa moyo, alafu unachoka na mambo ya Mungu. Wamekumaliza namna hiyo. The secrets of the enemy, when they want to fight you, wawezi wakakuja kwako direct. Wakujangi kwako direct. Maadui hawakujangi kwako direct. Kile watafanya, wataangalia watoto wako wanatupia ugonjwa, ili wakuchanganye, wakudistract. Wanakutumia ugonjwa, wanakutumia sijui, wanakunyang'anya kazi, wanafanya hii fanya hii. Wakisha kutorment, torture Hizo side sasa ndio wanakuja kwako sasa fully, wanakutupia sasa roho ingine ya kukumaliza kabisa. Sema tonight, sema tonight, roho yote imetumwa kwa maisha yangu hauna nguvu leo, kwa jina la Yesu Kristo. Hauna nguvu leo, in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe na ujasiri, ukuwe na ujasiri. That is the time that you don't need to sleep. You need to wake up and pray. Hata sasa hii fasting wewe ndio ungechukulia serious kushinda hata kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Chukulia serious kushinda kila mtu. Leo nilikuwa naambia mtu ya kwamba ningekuwa wewe, ingekuwa ni wewe mimi, hata siwezi nikafunga macho hivi. Na hapo ndio mahali Daudi alifika akaanza kuongea akiambia Mungu akisema ya kwamba I will not allow my eyes to sleep kabla sijakuita. Daudi alifika mahali, maana akiangalia huku vita, kiangalia huku vita, kiangalia huku vita, kiangalia huku vita, akaamua akasema, akaambia Mungu, sitaruhusu macho yangu ila kabla sijakuita. Hata wewe, never ever allow your eyes to slumber. Bwana Yesu asifiwe. Leo tu kijana mmoja tu amekuja hapa tukiwa huku. Nyinyi wote hamkukuwa. Kijana mmoja amekuwa hapa, nilimjua miaka ya kitambo. Na amekuanga akienda kwa kanisa, si ati aendangi kwa kanisa. Anaendanga kwa kanisa, kuna kanisa yao anaendanga. Na hata namuonanga kwa hizo videos zake anapostingi, ana lead intercessory tu kama Jose tu hapa. Na si ati atoangi sadaka, anatoanga sadaka. Si ati atoangi tithe, anatoanga. Bwana asifiwe. Lakini ni roho alitupiwa. Ananiambia, "Pastor, nimeumwa na tumbo for 2 weeks bila kusimama." Wewe unaweza ushaiumwa na tumbo? Nani ashaiumwa na tumbo 1 hour? 1 hour tu. Unasikianga aje? Yake 2 weeks mpaka alikuwa anatembea hivi. Mteule alikuwa ananiambia ati ni yeye amempandisha mpaka kwa ofisi yangu. Hii stairs mpaka alikuwa anashindwa. Alikuwa anatembea hivi. Hivi mpaka amefika, ameingia kwa ofisi yangu. Nimemwambia kaa, akai kwa hiyo kiti anataka alale na tumbo hivi. Nikaona this is serious. Maana mimi vile amekuja alinipigia simu sikushika. Maana nilikuwa tu na kisirani tu mchana, nimesikia tu nifunge hiyo ofisi kabisa na nilale. Hata nikasikia mtu kumbe alikuwa ananibishia na nikalenga hiyo story. Nikasikia simu zinapigwa mara mbili. Uzuri hii simu yangu kuna vile nimesettingi ikaenda silent. Ina read. Hii simu yangu kuna vile nimesettingi, nikilala hata inalala, hata simu yangu inalala. Ukipiga ili nikiwa on iko on. Nikilala hata saa hii unaona hapa imeandika hapo kitanda, maana ni usiku saa ya kulala. Imechora hapo alama ya kitanda hapo juu, ukiangalia ndio hii alama ya kitanda imechora. Mwenye simu amelala. Sasa saa hii nina iforce function, na hata ikipigwa saa hii haitalia, na iforce function. Sasa mimi nimelala, simu imelala, so inapigwa na ili, inapigwa na ili. Sasa yeye akatafuta Pastor Alex. Si mnajua Pastor Alex? Akatafuta Pastor Alex. Pastor Alex akapiga hiyo simu hailii, sishiki. Sasa akanitafuta sana hii simu ingine. Ndio ikalia, nikashtuka, nikashika. Hello Pastor. Oh, nani anakutafuta? Kaambia, oh sawa, wacha nimpigie. Ndio sasa nikachukua hiyo simu nyingine kumpigia. Akaniuliza tu, Apostle kwa church? Nikatika, nakuja. Anatoka nini? Amesema, mteule amesema ametoka wapi? Anaishi wapi? Mimi nimesahau. Huko inaitwa aje? Huko unapita raunda hiyo area. Huko anaishi toka huko. Akakuja immediately mbio. Kukuja hapa amekuja akitembea hivi. Ameumwa na tumbo for 2 weeks.
Tukamwombea hapa tukiwa na mteule wawili hapa. Mimi sijaiona hiyo. Ushaiona ni kama umeombea mtu ukajishuku ni kama umemua. Bwana asifiwe. Mimi sijaiona hiyo. Nimemaliza kumwombea, nimemdeliver, lakini amelala. Namwamsha, amka. Jamaa ameenda. Hata hapumui. Nikaamka. Nikaona nikana mteule I realize, mteule hata sense. Mimi mwenyewe nikasonga kando hivi, nikamwangalia, nikaingiza mkono kwa mfuko, nikasema hii, this is not normal. Tena ndio nikarudi mara ya pili. Ndiye akaamka. At midnight wakakukamata, wakatupa roho. Na akatoka hapa akiongea sasa, hata sauti yake ikaongezeka, anaongea mpaka mtoto anacheka. Haya, hebu sikia vile unaongea na vile ulikuwa uongei. Akaongea na nguvu, tukampea maji moto akakunywa na akaenda akiwa anatembea vizuri. Sijui kama umemwona Kaswiti akitembea vizuri, ananiambia sasa haumwi na tumbo. Na ameenda, nimemuuliza umeenda kwa daktari? Ananiambia pasi, nimeenda kwa hosi mbili, best hospitals mbili, lakini wananiambia enda kwa nyumba upumue, maana hii yako hatujui. Anasema amepimwa ulcer, maana si ulcer inaumanga mtu tumbo, hakuna ulcer. Amepimwa sijui nini nini, hakuna, hawajui ni nini. Amepewa madawa, anasema for 2 weeks hajalala usiku, ni kuumwa usiku na mchana, usiku na mchana, mpaka amekonda for only 2 weeks. Lakini ametoka hapa sasa akitembea vizuri, anaongea, anaweza akakula. Anasema hata maji kukunywa imemshinda, akikunywa anatapika. Lakini after kumwombea nimeambia mteule mpatie maji moto, amekunywa na hajatabika. Utamuona Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana when you understand the power of midnight, you will be able to command spirits to live and they will live. Hello? When you understand the power of midnight, you will be able to speak with the things that you cannot see and they will run away. As a Christian, hii kesha mnakujanga hivi, wewe sema tu, oh pastor, umetuchokesha na kesha, sijui ni nini tunaombeanga yenye haikuji. Wewe ongea tu vile unaongea hivyo. Lakini wakati utaanza kunyongwa ndio utajua uzuri ya kukuja kesha. Uliza mteule, kama hujai nyongwa uliza mteule. Mteule huko ama umelala? Huko? Hebu waambie hawa watu vile mtu ananyongwanga. Hebu toka hapo wakuangalie sura. Anu ushainyongwa? Jose ushai nyongwa. Basi wacha usikuje, tumepata partner wako. Hebu Jose waambie vile mtu unyongwa. Na mtu unaona anakaa Goliatho, anakukamata hivi, anakufinya. Unalia kama kuku. Ushaishika kuku unataka kuchinja hivi. My wife, ushaichinja kuku? Analianga aje? Haujai hivi. Enda pale kichinjio ya kuku uone vile wenye wanachinja kuku kwa inalia. Bwana asifiwe. Sasa kama hujai nyongwa usiongee kuhusu kunyongwa. So ile siku utanyongwa, hautawahi tamani kulala usiku na utajoke na Mungu, utakuwa serious. Kaswiti hujai nyongwa? Wewe neighbor wa Kaswiti hujai nyongwa? Hey. Sisile hujai nyongwa? George umewahi nyongwa? Vibaya sana. Unasikia vile wanaume wanapitia? Sikia, wewe uliza tu, wezi is a mystery. Is a me? Hiyo ni mystery, hiyo ni kitu huwezi elewa. Unanyongwa ufinywe namna hii. Sasa mtu kama Jose hawezi understand mtu akiumwa na tumbo wakati mama anataka kuzaa, ile uchungu ya kuumwa na tumbo hawezi understand hiyo. Maana hajawahi sikia na hatawahi sikia maybe. Bwana asifiwe. But wewe unaelewa, but kwake ni mystery. Hata msichana hajawahi zaa, wewe huwezi jua hiyo uchungu. Wewe unaona tu kwa video hivi.
Hivi. But ile siku itafika utasema kama ni mimba ikae, sitawahi shika tena mimba. Sitaki kushika mimba. Lakini unatokanga kwa leba hivi unasema sitawahi shika mimba. Tena unajikuta umejirudisha huko. Ni nini nakupelekanga huko na unasoea sitakagi kushika tena mimba? Eh? Nani alisema kwa mimba yake ya kwanza alisemanga sitawahi shika mimba tena? My wife alisema, lakini ulijikuta na watatu. Magi Kaswiti, wewe ulisema hivyo? Ulienjoy kuzaa? Bwana Yesu asifiwe. So kama hujawahi pitia any pain, hauwezi ukajoke na some situations. Bwana Yesu asifiwe. So namaanisha nini? Understand the power of midnight. When you understand that power of midnight, your life will never be the same again. Bwana asifiwe. Unaweza ukarudisha kile ulinyang'anywa usiku. Unaweza ukakuwa na uwezo wa kuirudisha. Unaweza kuwa na uwezo ya kukataa roho ya kifo ya mapema. Maana Wakristo wengi wamekufa kiroho. Wakristo wengi wamekufa, walikufa wakazikwa. Wako prisoners like Paul and Silas. Mko prisoners, mumefungwa kwa jela na kifungu mwenye amewafungia hivi na hiyo kifuli, akachukua kifungu akafanya hivi na akatupa kwa bahari. Sasa wewe ili ukue huru, ule mwenye alitupa kifungu mahali ulifungiwa, mtafute, atafute kifungu ndiye akuje aanze safari ya kuja mahali umefungiwa akufungulie. But when you have the power in the spirit, wewe uhitaji mtu akufungulie. You can break that door na uvuke ile side. Bwana Yesu asifiwe. You can be able to have capacity and the power to break that door and go to other side bila mtu kukuja kukufungulia. Sema usiku wa leo, napokea nguvu, napokea nguvu ya kuvunja kila milango ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Sema navunja milango, sema navunja milango ya madui wangu kwa jina la Yesu. Naingia hapo, nachukua kile ambacho ni changu usiku wa leo. Sema nachukua kile ambacho ni changu in the name of Jesus. You take them back what belongs to you. When you understand the power of midnight. Hello? Wadu agai muriega. Muriega. Yes. When you understand the power of midnight, you will be able to capture the languages of the Spirit. You take them, you capture the languages of the Spirit. Midnight is very important. Psalms 119. What Daudi akafanya nini usiku wa manane? Psalms 119. Jesus of Nazareth. Father, we thank you. 62. The Bible says, at midnight I will rise to give thanks unto thee because of thy righteousness and judgment. This is David. Daudi anaomba, anasema ya kwamba katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. At midnight. When you rise up at midnight and begin to give thanks, shukurani zako zitaenda direct kwa Mungu. Shukurani zako zitaenda direct kwa Jehovah. When you wake up at midnight and you begin to give thanks. When you wake up at midnight and you begin to proclaim things, you begin to take things, you begin to command things, they will happen. Ukiamka asubuhi unapata imeshafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
As a believer, may the Lord help you in Jesus' mighty name. May the Lord help you in Jesus' mighty name. Wacha Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Wacha Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Uwe na uwezo ya kuamka usiku kama Daudi na kuambia Bwana asante kwa matendo ambayo umenitendea, kwa vitu na ambazo umenipatia, kwa safari upya tumeanza na wewe mwaka huu. He Bwana Yesu ni asante. The more you give thanks at midnight, you receive power in your spirit. You receive new power in your spirit. You receive grace. You receive progress in your life. I decree and I declare in your life, child of God, may you receive new level. May you enter into new level. May you enter into new level. May you enter into new dimensions, because you understand the power of midnight prayer. In the mighty name of Jesus, may your God run for your rescue. The Bible says when they started praying, the prison's doors were opened. Natangaza usiku wa leo, wacha hizo milango zianze kufunguka kwa maisha yako. Wale walifunga milango yako ifunguke leo. Natangaza hiyo milango ifunguliwe. Natangaza hiyo milango ifunguliwe. Hiyo kazi pokea, hiyo ndoa pokea, hiyo biashara pokea, watu wazuri wapokee kwa anga yako usiku wa leo. Wale walioumbwa na Mungu aje wakusaidie, ninawatuma kwa anga yako usiku wa leo. In the mighty name of Jesus, I call upon your destiny helper, where they are right now. I call upon them by their names. Let them come and rescue you. Wacha waje wakusaidie usiku wa leo, waje wakusaidie usiku wa leo, waje wakusaidie. Your destiny helpers, I pray tonight, let them come and locate you. Let them come and locate you. Let them come and locate you. Your destiny helpers, where are you? Where are you waiting? Come and locate me in the name of Jesus. Shalabaya gadaba. Zeviva la paradia mante pezuza gadaba. Jeleka roske vradia. When you understand the power of midnight, when you understand the power of midnight, when you understand the power of midnight. Kwa nini umefunga? Ndio usilale. Hiyo baridi kupiga hivyo ndio usilale. Bwana asifiwe. When you understand the power of midnight, ayafungua kidogo tu. Ndio ni breathe. Ndio ni breathe. Hivyo. Wonderful. Pigieni Cecilia makofi. Yes. Pigieni ya makofi, amekuja kesha leo. Yes. Mwambie Cecilia we ni mzuri. Simu mwambie hivi, wacha waru. Mwambie ni Cecilia we ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. At midnight you receive revelations. At midnight you receive revelations. A time when the spiritual realm is more accessible, leading you to prophetic dreams, revelations, and visitations at midnight. It is the time you access prophetic dreams at midnight. Usiku kuamkia leo, nikilala tu, nikaota niko na mtumishi mmoja wa Mungu, tuko pamoja naye. Nikaota nimenunua mabati 31 nimempelekea. So mimi kuamka nikajiuliza, Ajengi kanisa, ashajenga. Sasa hii mabati 31 nimempelekea. Nikakuwa na mawazo sana. Bwana Yesu asifiwe. It is the time unapatanga, you access prophetic dreams. You see visions. You see visions. You see visions at night. Because when you see something like that, nikakuja kwa mawazo yangu, one of the plans that I have this year, it is kujenga. Sema kujenga kitu. Ukisikia kitu ni something good. So tena nikaona nimembaia sheets, iron sheets 31. So nika transfer tu nikasema because yeye ndiye ako na huo uwezo ya kujenga. Mimi sina uwezo ya kujenga. Yeye ako na hiyo uwezo. Nika transfer tu nikasema nafaa ile price ya mabati nafaa kununua mimi kwa soko saa, hata kama ni 1500 mabati moja, nafaa kuhesabu 1500 times 31 nimpeleke as a sacrifice, ndio nikuwe na uwezo ya because that hizo ndio my vision this year, ya kujenga kitu kubwa ya mama yangu, something big. So Mungu ameona na akaona inatendeka. So akaniambia ili nianze na nisishindwe, nisiishe kwa njia, because let me tell you one thing. Kuna watu wameanza kujenga na wamejenga wakafika katikati wakaacha na wakakufa bila kumalizia. Ama mjaiona hii? Siko. Kuna watu wameenda wakanunua mawe, wakanunua mchanga, wakamwaga hapo na wakakufa. Na mali mimi natoka, he. He. Sema he. Bwana asifiwe. Sema wachawi na warogi na waganga na washirikina na yote wanaishi huko. So that what God told me. Kama mabati ni 2000, ni kuhesabu 2000 times, that is how much. Naona kaswitia anashtuka hivi. That is 62,000. Kama ni 1500, we piga hiyo calculation, peleka hiyo mabati 31. Sema nimekuletea mabati 31. Sema this year. Sema this year my spirit is accessing big things in the name of Jesus. Sema hii mwaka roho yangu inapokea vitu vikubwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hii mwaka roho yangu inapokea vitu vikubwa in the name of Jesus Christ. Yes. Roho yako ipokee vitu vikubwa. Isiwe ni kama ni video na ni kama ni drama. Ifanyike reality ukiona namna hii. Maana Mungu ana renew your spirit this month. Hello. God is doing what? Is renewing your spirit. And when God has renewed your spirit, you are going to access things. I pray for you, may you access them. I pray for you, may you access them. Kama unatamani kujenga, pokea neema ya kujenga kwa jina la Yesu Kristo. Kama unatamani kusafiri, pokea hiyo neema ya kusafiri in the mighty name of Jesus. Kama unatamani biashara kubwa, may you receive that in the name of Jesus. May you access it in the name of Jesus because it is released in the spirit. Bwana asifiwe. Nilikwambia after 40 days of prayer, kuna watu Mungu anawapatia viwango katika ulimwengu wa kiroho. Kuna viwango unaingia tu. Mimi nimeshaona kuna viwango unaingia. Na wakati utaingia hiyo viwango, jua ya kwamba kila kiwango unaingia kuna vita mpya imekuwa assigned kwa maisha yako. Kila kiwango Mungu atakuingiza, they must be new level battles. New level. Ile vita mimi napigwa, wewe huwezi ukapigwa. Hauwezi. Wewe bado napigwa na hizo vita tudogo tudogo. Ile vita mimi napigwa huwezi kapigwa. Hauwezi.
Na wewe ile vita unapigwa, ule mtu ako chini yako hawezi akapigwa. Wewe bado huwezi ukapigwa hiyo vita. In every level God will take you. Kuna vita ya hiyo kiwango. Daudi wakati alikuwa anachunga kondoo, alikuwa anapigwa vita gani? Akiwa kule kwa msituni, yeye alikuwa anasumbuka na wanyama wenye wanakula makondoo. Hiyo ndio ilikuwa stress yake. Hiyo ndio stress yake. Lakini wakati aliwekewa mafuta, akaanza kuingia kwa kiwango kipya. Akaanza kuaccess new battle. Sasa akaanza kuwindwa na mfalme, kumtafuta kumuua. Sasa awindwi na wanyama kwa msituni, achungi kondoo sasa tena, kiwango yake imeshabadilika. Haiko kwa msituni anachunga kondoo. Lakini sasa hapa ako kwa kiwango kingine, anawindwa na roho za kukua mfalme. Zinamwinda, zinataka kummaliza. Zinamwambia wewe haufai kufika hapa mahali unataka kufika. Sasa zimeanza kumpiga, anatafutwa ili auliwe na wanajeshi usiku na mchana, maana kiwango zimebadilika. Bwana Yesu asifiwe. So wakati alivuka hiyo kiwango, amewindwa na Sauli na akaepa. Sauli akakufa, akabaki yeye ndio mfalme. Tena akaanza kuwindwa na watu wengine. Vita haikuisha hapo. Bwana asifiwe. Bado amekaa kwa throne, yeye ni mfalme, lakini bado anawindwa na watu wengine. Bado vita iko, ndio sasa imeongezeka zaidi. So kubarikiwa sio kulala unge na kukula na kunona kunyamba. Bwana asifiwe. Hiyo sio kubariki. Vita wakati unapigwa, jua kuna kitu kizuri uko nayo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. So wewe kama upigwangi vita, wewe jua wewe ni bure. Wewe ni bure. Wewe kama mtu akuongeleleangi, wewe ni bure. Nilikuwa naambia Kasuitia kwamba tent ishatengenezwa ya hapo nje, viti ziko. Si unaona ndio hizo viti 23 nimeleta leo. 23 seats nimenunua leo, nimeleta. Viti 23 nimeleta, ziko hapo. Hizo hizo unaona hazijapangwa, ni hizi viti zenye zimekuja leo. Kwani unashtuka? Ni hizo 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 viti 23 zimekuja leo. Na nikasema ya kwamba nitanunua TV kubwa niweke hapo nje, wenye watakuwa wanakaa hapo nje wanaona. Kasuitia akasema, na si ndio pasi utapigwa vita. Nikasema basi hapo ndio nataka, hapo kwa vita ndio mimi nataka. Hapo kwa ndio mimi napenda vita, napenda. Huwezi kuwa Mkristo na upendi vita. Wewe kuwa Muislamu, hata ukiwa Muislamu utapigwa tu vita. Hata uamue mimi si Mkristo, mimi si Muislamu, mimi ni wa hapo, sina dini, sina any place, bado utapigwa vita. So better ukubali vita, pigwa vita na upigane na ushi. Unajua kwa kupigana kuna kushinda na kushindwa. Sasa wewe uko side gani? Kwa kushinda. Pokea hiyo uwezo. Pokea hiyo uwezo ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo uwezo ya kushinda in the name of Jesus. May you receive that strength to win. May you receive that strength to win in the mighty name of Jesus. So nimekwambia at midnight receive prophetic revelations. Prophetic. 1 Samuel 3:3. You receive prophetic revelation. Prophetic revelation. 1 Samuel chapter 3 and verse number 3. 1 Samuel 3:3. Maandiko inasema namna gani? And at the lamp of God went out in the temple of the Lord, where the ark of God was, and Samuel was laid down to sleep. Samuel alifanyiwa namna gani? Was laid down to sleep. Next verse, verse 4. Verse 4, the Bible says that the Lord called Samuel and he answered, "Here I am. Am I? Here am I." Verse 5. And he ran unto Eli and said, "Here am I, for thou calledst me." And he said, "I called not. Lie down again." And Samuel went and lied down. Akaenda akarudi akalala tena. Ameitwa na Mungu, lakini ni kwa sababu ni nabii mdogo, haelewi, hajawahi sikia sauti ya Mungu, hajui Mungu huwa ako namna gani. Bwana Yesu asifiwe. So ndio maana wakati alisikia sauti, yeye aliamuka direct akaenda kwa leader wake, spiritual leader, akaenda kumwambia, ni mimi umeniita. Naye akamwambia, "Go and sleep again." Eli akamwambia, enda ulale tena. Verse 6, the Bible says what? Verse 6. Verse 6. And the Lord called yet again, "Samuel." And Samuel arose and went to Eli again and said, "Here am I, for thou did call me. And he answered, "I called not, my son. Lie down again. Go and sleep." Verse 7. Kamwambia enda ulale, mimi sijakuita. Na ni Mungu anamuita ajui. Na amuiti mchana, ni usiku akilala. Bwana Yesu asifiwe. At midnight you receive prophetic visions. Unakuwa na sauti ya kiungu. Now Samuel did not yet know the Lord, neither was the word of the Lord yet revealed unto him. Hakuelewa chochote. Hajajua neno la Mungu, hajajua sauti ya Mungu, hata haijawahi funuliwa kwake. Yeye hajui. Yeye akisikia sauti anajua ni pasta wake anamuita. Akisikia sauti anajua ni pasta wake anamuita. Akisikia sauti anajua ni pasta wake anamuita. Verse 8, the Bible says what? And the Lord called Samuel again the third time, and he arose and went to Eli and said unto I am, for thou did call me. And Eli perceived that the Lord had called the child. Sasa hapo Eli ndiye akasema no, huyu ni Mungu anamuita. Sasa akamwambia namna gani? Verse number 9. Therefore Eli said unto Samuel, "Go lie down, and it shall be, if he call thee, that thou shalt say, Speak, Lord." Sema, na ongea Bwana nasikia. Ongea Bwana ninasikia. Hebu sema, mwambie Bwana ongea na kusikia. Ongea na kusikia. Bwana nizungumzie kwa sauti ya upole. Moyoni mwangu ninateseka. Ongea ninasikia Bwana. Speak Lord, for thy servant heareth. Eli akamwambia ukiitwa tena sema namna hiyo. Speak Lord, for thy servant heareth. So Samuel went and lay down in his place. Verse 10, the Bible says what? And the Lord came and stood and called as at other times, "Samuel, Samuel." Then Samuel answered, "Speak, for their servant is hearing." Ongea, maana mtumishi wako anafanya nini? Anasikiza. Anasikiza. Hiyo ilikuja mchana ama ilikuja usiku? Ilikuja usiku. So you need prophetic direction. Their spirits will come tonight. Their voices you will hear tonight. Bwana Yesu asifiwe. So understand the power of midnight. He was called but hakuelewa ni nani anamuita. Lakini kwa sababu alikuwa na mtumishi wake, alikuwa na pastor wake, alikuwa na prophet wake, alikuwa na spiritual leader wake, akamdirect jinsi ya kumsikiza Mungu. Wewe hata hujawahi sikia sauti ya Mungu, na hata maybe umesikia na hujaijua ni sauti ya Mungu. Mungu amekuongelesha na maybe hujawahi jua. Bwana asifiwe. Kama Samuel hakuwa anajua, but because of his pastor kamwambia, hii now this is God. Akikuita tena jibu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. I pray for you Because you understand the power of midnight, may the Lord speak to you. May the Lord speak to you. I say, may the Lord speak to you. Direct to your ears. In the mighty name of Jesus. Toa kile kilikuwa kimezuia sauti ya Mungu kwa maisha yako. Na ninatangaza kuanzia leo, Bwana ataongea na utasikia. Jehova ataongea na utasikia. Kwa jina la Yesu Kristo, because you have the power and the capacity in you. Because you understand the power of midnight. And verse 11, the Bible says what? And the Lord said unto Samuel, 20. And the Lord said to Samuel, behold, I will do a thing in Israel at which both the ears of everyone that heareth it shall tingle. I will do a thing. Sema Bwana fanya kitu kwa maisha yangu. Sema Bwana fanya kitu kwa maisha yangu. Usiku wa leo Bwana fanya kitu kwa maisha yangu. In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. At midnight, the angels of good message will bring message to you. Angel Gabriel will bring good message to you at midnight. Hello? At what? At midnight. Hata Mary ili azae Yesu, habari nzuri ilikuja usiku. Sasa wewe unang'orota, oh. Sema nimekataa kulala usiku. Nitaamka na nitaomba. Nitaamka na nitaomba. Na hata kama nitalala, my spirit will remain connected to my pastor in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Hata kama utalala, wacha spirit yako ikuwe connected to this altar. Ndio wakati Mungu atakuongelesha utakuwa directed. Bwana asifiwe. Samuel alikuwa connected to Eli, na ndio maana aliongeleshwa na yeye akajua ni my pastor calling me. Bwana asifiwe. So you must be connected. And verse 12 of the Bible says what? Verse 12. In that day I will perform against Eli all things which I have spoken concerning his house. When I begin, I will also make an end. I will make an end. Bwana Yesu asifiwe. The power of midnight. Nimekwambia you receive prophetic revelations. Give me Daniel 2:19. Daniel 2:19. Daniel 2:19. Maandiko yanasema namna hii. Then was a secret revealed unto Daniel in a night vision. The secret was revealed to Daniel. The secret was revealed to him. A night vision. Then Daniel blessed the God of heaven. Sema today, at this night, Lord, I pray, reveal unto me the secret things that belongs unto you. Lord, at night, as I pray, somebody open your mouth, say, Lord, at night, as I pray, reveal unto me the secret things that belongs unto you. The Bible says, then was the secret revealed unto Daniel in a night vision. Then Daniel blessed the Lord of heavens. Daniel answered and said, now verse 20. Daniel answered and said, blessed be the name of God forever and ever, for wisdom and night are his. Wisdom and night are his. Number 21. The Bible says what? And he changeth the times and the season. He removeth kings and setteth up kings.
He gives wisdom unto the wise and knowledge to them that know understanding. He gives them at night. Sema usiku. Bwana nipe hekima. Bwana nipe hekima. Give me understanding. Give me wisdom. Reveal unto me the secret things that belongs at you. So understand the power of night. Their secrets can be revealed unto you. Bwana Yesu asifiwe. Their secrets can be revealed unto you. One day as I was sleeping, Mungu akaniambia at night, pray, tafuta mtu anaitwa Sara umuombe. Kushtuka hivi, nikamsikia anapiga ushene hapo nje na kaswiti. Nikapigia kaswiti, nikamwambia huyo ni Sara. Mwambie leo akuje, lazima nimuo. Akakuja kesha, hiyo siku ilikuwa kesha. Akakuja nikamuombea. Bwana asifiwe. Nikakuja nikamuombea, akakuja nikamuombea. As I was sleeping at midnight, revelation came. Na nikaona Sharon akiwa amenyang'anywa kitu anapenda. Wakati alikuja nikihubiri, nikamuona, nikakumbuka. Nikamwambia don't go bila nikakuombe, kabla sijakuombea. Nikamwambia ya kwamba niliona hii na hii unanyang'anywa. Akaniambia hata pastor nilikuwa nimeota hiyo at midnight. Bwana Yesu asifiwe. At midnight. At midnight. When I was sleeping at midnight, wanaota naombea watu wanatembea viwete, wanatembea visirani, naombea watu, naondolea watu. Na unaona results zenye zinafanyika. It is at midnight. But when you are connected to the altar. But if you are not connected, utalala, utangorota na uamke umekula kula usiku yote, tumbo imefura. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo nitapokea revelation usiku. Sema nitapokea revelations usiku. Nitapokea revelations usiku. Hello. At midnight, understand prayer and worship. Pray and worship at midnight. Pray and worship. Pray and worship. Luke 6:12. Luke 6 and verse number 12. We are about to pray. Hakuna kesha powerful kama hii. We are about to pray. Luke 12 and verse number 6. Luke 6 verse 12. Luke 6 verse 12. Luke 6 verse 12. Media. Media team. Ameweka. Luke 6 verse number 12. At midnight, the Bible says, and it came to pass in those days that he went out into a mountain to pray and continued all night in prayer to God. Sasa wewe unataka uombe 1 hour. Pastor, nimechoka. Pastor, nimechoka haki. He prayed all night. Raka Rabababa zagadagada ya baba baba ya baba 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 Jesus lapatoshka para the all night. Wewe nai baba kuria 30 minutes. Aki pastor tumechoka. Pastor si amalize tuende nyumbani. Na unataka na una kwa plot unajigonganga kifua. Mimi hamwezi nitisha. Mimi hamwezi nitisha na uwezi hata omba 30 minutes. Mimi hamwezi nitisha na uwezi omba hata 1 hour. Maandiko nasema and Jesus prayed for all night. He continued all night in prayer to his Father. Ndio maana spiritual capacity alikuwa nayo. Anaweza akaongea na vitu zitendeke. Bwana Yesu asifiwe. So ili ukitaka ku receive the power to command things, pray. Pray tonight. Understand the power of midnight. Understand what? The power of midnight. Akipasa sikujikesha maana tunakaa sana. Sikujikesha maana tunasimama sana. Sikujikesha maana tunaomba sana. Sikujikesha maana tunamaliza saa 10. Wewe, shame on you. See your life. Bwana asifiwe. Ati tunamalizanga saa 11 sasa sioni kama nitaweza haki. See your life. He prayed all night. He prayed all night. He prayed. Better wewe at least unaanzanga. Jose anaanza kukuombesha baba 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 40 minutes. Tena unaimbishwa na an kidogo na dance dance kidogo. Tena nakuja baba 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 ka 10 minutes ka 20 minutes. Tena unakaa chini karibu 1 hour. Tena nakuamsha sasa ka 20 maombi ya 20 minutes. Umeisha, umepigika. Na nikisema sasa tuende marathon ya kuomba, unaanza kuniangalia. Wengine sasa mnapiga magoti. Mnajifanya mnaomba na nikulala mnalala. Mnapiga magoti hivi mnajifanya ni kuzama mmezama, ni kulala mnalala. Paka na waangalia nasema wacha ni stop hii maombi. Tufanye kitu kingine mpya. Wengine mnadanganya mmezama kwa maombi na mnatembea tu na hata muombi. Kazi ni kutembea tu. Kazi ni kutembea na hakuna kuomba. Unadhani hisi waangaliangi? Mnatembea tu hivi. Mwingine anajifanya amegeuka kwa ukuta na ameangalia tu ukuta hivi. Anaangalia kivuli yake kwa ukuta. Bwana asifiwe. Liars. Liars. Waongo nyinyi. Na unajigonga kifua. Mimi huwezi nitisha. Huwezi utisha na ukigongewa miguu hivi unajikojolea. Shame on you. Bwana asifiwe. He prayed all night. He prayed all night. Sema napokea hiyo uwezo ya kuomba usiku wote. Sema napokea uwezo ya kuomba usiku wote kwa jina la Yesu Kristo. Sema napokea hiyo nguvu ya kuomba usiku yote in the name of Jesus. Nitaanza kuangalia mkiomba, nikiangalia vinasonga, unajikuta tu nimesonga hapa natega masikio. Kama sisikii sauti yako pa. Hivyo ndio pastor wangu alikuwa anatufanyianga. Tuesday usiku tulikuwa tunaanza kuomba saa 4. Raba ba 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 ba. Anatutembeza yako tu kwa madhabahu anaomba. Ta, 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 ta. Alafu anasimama hivi anaanza kutuangalia. Alafu anajifanya pia anataka kuomba huko kwa kanisa. Anapita hivi. Akisikia sikii sauti yako, kofi pa. Anaangalia yule mtu mwenye amejishika kwa ukuta hivi, kofi pa. Ukipiga magoti, kofi pa. Unaamka omba, unapigwa. Alafu analala kwa floor kwa simiti hapo. Anasema shika miguu, wengine huku shika miguu, wengine wanashika hii miguu nyingine, wengine wanashika mikono yake, mshiko shika. Haya, ombeni. Mnaomba kama mmelala naye kwa simiti. Mnaomba raba baba baba. Akisikia hapa hakuna movement, ka anakukanyaga na miguu. Omba. Tunaomba kutoka saa 4 mpaka saa 10 asubuhi. Ukisikia Tuesday imefika, unasikia utoroke, na ukikosa kuonekana hautawahi shika hiyo mic for 3 months. Mnataka tufanye hivyo? Mnataka tufanyange hivyo? Sasa tukianza kufanya hivyo wengine wataanza aki pastor na yeye pia. Mimi siendi hiyo kanisa.
Wakristo. Lakini ingekuwa ni baa, haya tucheze mpaka asubuhi baa. Saa hiyo hata unaweza tafutanga style, ukichoka na hii ya kufanya hivi, unatafuta ya kufanya hivi. Ukichoka na kufanya hivi, unatafuta ya kufanya hivi mpaka asubuhi. Kwa baa mbona mchokangi? Eh? Kwa wimbo za dunia mbona mchokangi? Ushajiuliza kwa nini? Eh? Mbona sherehe inakuanga tamu hiyo side? Na hii side mnaboeka. Eh? Kaswiti. Mbona sherehe ni tamu hiyo side? Imagine hiyo side unaweza ambiwa kaa usiku mzima na unakaa tu. Na uko tu. Ukiambia twende nyumbani, twende tulale, aki mi bado time yangu ya kulala bado. Wewe uko tu hapo. Eh? Wewe uko tu hapo. Maana ni dunia. Ni tamu. Maana huku lazima work hard too much, lazima utese spirit. Unaona una struggle. Unajua huko ni kufurahisha mwili, lakini huku ni kufurahisha spirit. Ndio maana unasikia ni kana kwamba unaumia, unateseka, unaumizwa, umechokeshwa. Hello? Saa hii hata Ruto aseme tu saa 7, ikifika saa 10 tupatane junction. Utapata saa hii kila mtu anatoka hapa mbio. Na alikuwa amechoka, pastor nimechoka na sia kulala. Maana Ruto anapeana 500 saa 10 asubuhi junction. Utakuwa hapa asubuhi mapema. Saa hii hata nikwambie Sunday tupatane hapa 5 kamili, hauwezi ukakuja. Lakini muhindi akwambie tupatane saa 10 asubuhi, si utapatikana? Si ndio Kaswiti? Lakini kwa Mungu, akipasta usingizi lipita na mimi. Akipasta, akipasta. Aki, see your life. Bwana asifiwe. Sasa shetani alijua akawakamata na hiyo njia. Anajua, ndio maana aliwakamata na hizo njia. Lakini sema mimi sitakontroliwa. Suongee, sema mimi sitakontroliwa. Sema nimekataa kukontroliwa. Hii mwaka nimekataa kukuwa controlled. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, worship God at midnight and you will change your life. You will change your life. Midnight, when you understand the power of midnight, you will be able to activate your spiritual authority. You will be able to activate your spiritual authority. Wangapi wanataka kuwa na authority katika ulimwengu wa kiroho? Wangapi wanatamani kuongea na vitu zitendeke? Sasa ombanga usiku. Niliwaambia nguvu ya kiroho haipatikanangi kwa ugali. Nguvu ya kiroho haipatikani. Sasa ukikaa unachoka pia. Eh? Ukiamka pia unachoka. Unataka aje? Eh? Nguvu ya kiroho inapatikananga kwa maombi ya usiku. Nguvu ya kiroho. Sasa kuna watu hawajalala. Sasa kuna mtu amepewa assignment ya kwamba for 5 years usilale usiku. Osha nyoka, lisha manyoka. Kuna mtu saa hii tu kazi ni kucheza cheza na manyoka. Usiku ndio nyoka zimekuja sasa kwa kitanda yake. Anazilalisha tu hivi, anazinyonyesha, anazioshaosha masineko, ma pythons. Usiku hajawahi lala for 5 years. Na ukiona mchana gari anaendesha kubwa, unatamani haki, Mungu nibariki na hii gari. Wewe shukuru Mungu kwa kiwango yako. Ujui kile mtu ako naye amepata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ujui kile ako nacho amepata, haujui ni sacrifice gani ametoa. Wewe hata Friday moja kesha kuja kuomba wana uwezi. Lakini yeye for 5 years hajakuwa akilala usiku. Kazi ni ya kupapaza nyoka, kupapasa nyoka tu, kupapasa nyoka, kutengeneza nyoka ndio pillow. The whole night unamuonanga analala mchana. Akiamka anaamka saa 8 na gari kubwa, amevaa vizuri kwa hoteli kubwa kubwa. Wewe unasema aki, hii ndio maisha nataka. Huyu ndio royal model wangu. Oh, unatamani kulala na nyoka? Eh? Unatamani kulala na nyoka? Understand the power of night. Usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Understand. Wakati utaelewa, utatamani kenye mtu ako nacho. Wewe utatakanga tu kenye Mungu amekupatia, ndio utakuwa unafurahia. Bwana asifiwe. Na hata Mungu atakufungulia macho, utakuwa unaona zaidi. Utakuwa unaona hii ni kiungu na hii sio kiungu. Hii ni ya dunia, hii naye ni ya kuzimu, hii hapana. Maana you have the power. Maana wewe ni mtu ambaye anaomba usiku, uko na nguvu, macho yako imefunguka, masikio unaweza ukasikia Mungu, mdomo yako iko na uwezo, maneno ambayo inatoka kwa kinywa chako iko na uwezo, unaongea na vitu zinatendeka. Na hiyo ndio kitu inaenda kutendeka kwa maisha yako hii mwaka. Katika jina la Yesu Kristo, pokea hiyo neema na kibali. Pokea hiyo neema na kibali. Pokea hiyo neema na kibali kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mkristo na umejua kuna watu wanawekanga matatu, roho ya matatu acheni nayo. Usidanganywe wewe ni Mkristo na unaweka tatu. Usiweke tatu. Nani amechora tatu hapa? Kaswiti. Nani ako na tatu? Eh? Nilikuwa naona, unajua mali hizo ink zinatokanga za tatu. Zinatokanga kwa watu wamekufa. Unachukua kutoka kwa mtu amekufa, zinaenda zinawekwa sijui wapi, zinachomwa, zinatengenezwa ink. Sasa ukichorwa ndio maana itokangi kwa watu wamekufa. So unakuwa umebeba roho ya mtu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Why midnight? To counter spiritual attacks. Why midnight? To counter spiritual attacks. While you sleep, the enemy may be active. So you wake up at midnight to counter spiritual attacks. Number two, to align with divine timing. To align with divine timing. To align with divine timing. Number three, to experience God's power. To experience God's power in your life. To experience God's power in your life. To experience God's power. Tunataka kuomba